Kwa hiyo yeye alipoigawa bid'a ni bid'a katika mambo ya kidunia na kilimwengu, bid'a katika maana ya kilugha, si bid'a katika maana ya kisheria, ambayo sasa wao kundi la kwanza wanaafikiana na hao wa kundi la pili juu ya kwamba kuzusha katika dini jambo ambalo halikufundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, halina dalili katika sheria, jambo ambalo halina dalili ya kisheria. Maana tunasema haya, Fatiha ina dalili haina? Na tukianza kunyambua kimoja kimoja, sio na tabia hiyo. Tuangalie haya, ndugu zangu Waislamu, tuangalie Fatiha iko haiko? Tambua Fatiha iko, inna anzalnahu iko hakuna, ipo katika juzu amma. Je, kul huwallahu, je kusema subuhu quddus rabbul malaikati waruh, je kumsalia Mtume sasa. Haya, lipi baya hapa? Wanasema hivi, wanaosema hivi imma hawajui nini maana ya bid'a na bid'a ya penye kwenye jambo gani, au wanajua lakini wanachezea watu akili zao. Mnaelewa? Kinyume cha hivyo sasa tuanze kuwahukumu hawa kina al-Imam an-Nawawi sasa. Kwa nini jambo kama hili la kheri waliite bid'a? Na huku tutolewa aya wafa'alul khair, katika khairi hizi. Sawa? Nisifanye sikurani katika maelezo tumekwenda. Maneno mengine kama hayo ya Imam an-Nawawi, bado kuna Imam an-Nawawi Sheikhul Madhhab, kwenye kitabu chake kinachoitwa Al-Majmu' ambayo ni Sharh al-Muhadhab, Majmu' ya Imam an-Nawawi, anasema hivi: as-salatu al-ma'rufa bi salati ar-raghaib, swala iliyojulikana kwa jina la salatu ar-raghaib, wa hiya 12 rak'atan, nayo ni rakaa 12. Yeye kaielezea baina al-maghrib wal-isha, inayosalia baina ya maghribi na isha, lailata awwali jum'atin min Rajab, usiku wa mwanzo katika usiku wa Ijumaa ya mwanzo katika mwezi wa Rajab. Wa salatu lailati nisfi min Sha'ban, na swala ya usiku wa nusu ya Sha'ban, mi'ata rak'ata mi'ata rak'atin, rakaa 100. Anasema hivi: hatani salatan, hizi swala mbili hizi, hii swala inayoswaliwa Rajab katika Ijumaa ya mwanzo wa Rajab na swala inayoswaliwa katikati ya mwezi wa Shaaban, hizi swala mbili bid'atani munkaratani, ni bid'a mbili mbaya. Wala taghtarra bidhikrihima fi kitabi quti alqulub, wala usihadaike kwa kutajwa kwake, kwa sababu yajua kwamba Abu Talib al-Makki kwenye Qutul Qulub ameitaja swala hii, akaihimiza watu wafanye. Anasema usihadaiwe wewe na kutajwa kwake katika Qutul Qulubi wa Ihya'i Ulumiddin, kwa sababu Imam al-Ghazali katika kitabu Ihya'i Ulumiddin ameitaja pia. Usije ukahadaika kwa sababu imetajwa katika kitabu Ihya'i Ulumiddin cha Abu Hamid al-Ghazali. Wala bil hadithi al-madhkur fihima, wala usihadaike na hadithi iliyotajwa kuhusu mambo hayo, kuhusu swala hizo mbili. Fa inna kulla dhalika batil, kwa sababu yote hayo ni batil. Wala yughtarra bi ba'd man ishtabaha alayhi hukmuhuma min al-a'imma, wala pasihadaliwe kwa baadhi ya wale ambao limetatiza juu yake hukumu yao katika wanawazuoni. Kuna baadhi ya wanawazuoni wametatizika, wakaona haina neno, pia usipate hadaa na wao. Anasema neno hayo nani? Wahabi mkubwa anaitwa nani? Mwanachuoni wa Kishafi An-Nawawi azungumza maneno haya kwamba hizi swala hizi ni bid'a mbili munkara. Kwa nini? Na ni swala lilikuwa kwa nini? Kwani swala sio kheri? Swala bid'a. Mtu anakuja hapo swala pia. Sasa tumefika mahali pabaya ndugu zangu Waislamu. Hatari kweli kweli, watu wanapewa pesa bwana. Swala pia ya bid'a leo. Ukishamsikia mtu ana maneno hayo, ujue anauelewa duni katika jambo la dini, hasa katika mlango huu wa bid'a. Al-Imam As-Suyuti rahimahullah ta'ala, lakini nilikuwa nimesoma maneno pia ya Al-Imam Taqiyuddin Muhammad bin Ali bin Wahb maarufu kwa Ibn Daqiq al-Eid. Ningesoma maneno yake katika kitabu Ihkamu al-Ahkam ambayo ni sharh ya Umdat al-Ahkam.
Ana maneno fanana na maneno haya tutakuja kuyataja hapa. Nataka niyasome maneno ya Imam Suyuti Jalaluddin. Si humu katika miji yetu mashaikh wamezoea kusomesha kitabu tafsiri ya Jalalain. Mmoja katika hao Jalalain ni Imam Suyuti, Jalaluddin Suyuti na Jalaluddin al-Mahalli. Imam Suyuti aliyefariki mwaka 911 ana kitabu chaitwa Al-Amru bil-Ittiba'i wan-Nahyu 'anil Ibtida'i, pia nacho jaladi mmoja hiki, Dar Ibn al-Qayyim. Katika maneno anayozungumza yeye katika taarifu ya bid'a amesema hivi, nataka nirudi kwake kidogo. Yeye anasema hivi kuhusu bid'a. Bid'a ni nini, Imam Suyuti kwenye hiki kitabu ukurasa wa 81 anasema wal bid'a ibaratun an fa'latin tusadimu ash-shari'ata bil mukhalafa. Bid'a ni tendo linalopingana na sheria kwa kukhalifiana, au tujibu taati alaiha, au kunawajibisha kule kulifanya jambo hilo juu yake, biziadatin au nuqsan, kwa kuzidisha au kupunguza. Waqad kana jumhuru salaf yakrahuna dhalika, na walikuwa jumhuri ya salaf wanalichukia hilo. Wayamfiruna min kulli mubtadi'in, na wanamkimbia kila mubtadi', wa in kana jaizan hifadhan lil asli wa huwa littiba'u, japo likiwa jambo lenyewe lenye kujuzu kwa ajili ya kuchunga asili, nayo asili yenyewe nayo ni kufuata. Lakini yeye amearifisha bid'a kwamba ni kitendo ambacho kinapingana na kugongana na sheria kwa kukhalifiana, ima kwa kuzidisha au kwa kupunguza. Yeye ameleta taarifu hiyo ya bid'a. Sasa alipokuwa akizungumzia swala hii inaitwa salatu raghaib, na kuna swala nyingine inaitwa salatu alfiya na salatu ummi Daud, swala hizo tatu, anasema hivi, nitayasoma maneno yote ya Imam Suyuti rahimahullahu ta'ala ambayo nimedhamiria kuyasema, walau tala zaman. Nataka tumalize leo ili kesho nisirudie maneno haya, tuendelee na maudhui nyingine insha Allah. Anasema min hadha alqism umurun ishtaharat fi mu'dham bilad alislam, na miongoni mwa kismu hii ilipokuwa akizungumzia swali mambo ya uzushi, ni mambo yaliyotangaa katika miji mingi, fi mu'dham bilad alislam, katika sehemu kubwa ya miji ya Uislamu. Wa adhuma waqruha 'inda alawam, na kukawa kukubwa kule kutoka kwake kwa watu wa kawaida. Wa wudhi'at fiha ahadithu kudhiba ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, na zikatungwa ndani yake hadithi amezuliwa uongo mtume wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa u'tuqida bisababi tilka alahadith, na pakaitakidiwa kwa sababu ya hadithi hizo, fiha, katika mambo hayo, ma lam yu'taqadu fi maftaradahu Allah ta'ala, mambo ambayo hayakuitakidiwa au kiasi ambacho hapakuitakidiwa katika yale aliyofaradhisha Allah. Yani kuna mtu akwambia ukisoma burda, burda hii kuisoma ni bora kuliko Qur'ani mara 7. Kuna watu wafikia hivyo. Au ukiswali swala fulani hiyo ni bora kuliko swala fulani, swala za faradhi. Sasa zimewekwa hadithi za kuraghibisha kuswali swala hizo, fadhila zake ni kubwa kuliko kuswali swala ya faradhi. Anasema waqturinat fiha mafasid kathira, ukaambatanishwa ndani yake uovu mwingi. Wa adda tamadi fi dhalika ila umuri munkara, na kukapelekea kuendelea katika mambo hayo mambo mengi yaliyo munkara. Fatatayara shararuha fadhahara sharruha, zikaruka zile cheche zake na ikadhihiri shari yake. Faminha, akataja miongoni mwa mambo hayo salatu raghaib fi awwali jum'atin min Rajab, ni swala inayoitwa salatu raghaib katika usiku wa mwanzo ya Ijumaa ya Rajab. Wa'lam rahimakallahu anna ta'dhima hadha al-yawm, jua fahamu Allah kurehemu wewe kwamba kuadhimisha siku hii wa hadhihi al-laila, na kuadhimisha usiku huu. Sikiliza al-Imam As-Suyuti, inma uhditha fil islami ba'da al-mi'ati ar-rabi'a, hakika hapana vingine, hili jambo la kuadhimisha usiku huu wa Rajab, Ijumaa ya mwanzo ya Rajab, kuadhimisha jambo hili, jambo hili limezushwa katika Uislamu baada ya miaka 400. Weka alama. Ala, kumbe jambo hili limekuja baada ya miaka 400. Haya. Kadhalika alipokuwa akizungumzia hiyo salatu raghaib na salatu al-alfiyya, Waqad istuftiya fiha ash-Shaykh Taqiyuddin Ibn Salah rahimahullah, alitakiwa fatwa katika hilo Sheikh Taqiyuddin Ibn Salah rahimahullah. Faqala amma as-salatu al-ma'rufa fi lailati ar-raghaib, ama swala iliyofahamika katika usiku ar-raghaib, fahiya bid'atun, ni swala ya bid'a. Wa hadithuha al-marwi mawdu'un, na hadithi yake iliyopokewa ni mawdhu'u, ni hadithi ya kutunga. Wama hadatha illa ba'da 400 sanati min al-hijra, na haikuzuka isipokuwa baada ya miaka 400 ya hijra. Sanatan walaysa fi lailatiha tafdilun ala ashbahiha min layali al-jum'a, na wala hapana katika usiku wake kufadhilishwa kokote juu ya mfano wake katika swala za wiki au swala za Ijumaa zile. Ila an qala rahimahullah, was-salatu al-alfiyya allati tusalla laylata an-nisf min Sha'ban la asla laha wa li ashbahiha, na swala inaitwa salatu al-alfiyya ambayo inaswaliwa katika usiku wa nusu ya Sha'ban, swala hiyo haina asli na mfano wake. Anasema hivi, falajab min hirsi an-nasi ala al-amri al-mubtada'i fi hataini al-laylatayn, jambo la ajabu ni kupapia watu juu ya jambo ya mambo yenye kuzushwa katika siku hizi mbili, yani watu wanakupa katika bid'a. Wa taksiruhum fil umuri al-muakkada, na kuzembea kwao katika mambo yaliyotiliwa mkazo, athabita an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wallahu musta'an, mambo yenye kuthibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahu musta'an. Yani ukiwaona watu wanapoendea kwenye bid'a hii utashangaa, wana bidii kweli kweli, lakini katika yale mambo yaliyoamrishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanazembea. Umeelewa? Na hii ni mifano iko, utaona watu wana hima na shime kubwa, shime jamani, shime Waislamu, lakini katika jambo la bid'a, yale mambo aliyoamrisha Mtume si sunna tu, kwani si sunna tu, yale ambayo amefundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wao wanayadharau, lakini yale walioyazua wao wanayafanya kwa bidii kubwa. Haya ndio ambayo anayashangaa Imamu As-Suyuti rahimahullah. Anasema wa'lam rahimakallah, katika sehemu nyingine, anna ta'dhima hadha al-yawma wa hadhihi al-layla inma uhditha fi al-islam ba'da al-mi'ati ar-rabi'a, fahamu kwamba kuadhimisha mchana huu, siku hii na usiku huu, jambo hilo limezushwa baada ya miaka 400. Akaeleza aliyoeleza kuhusiana na jambo hili, akasema kwamba katika mikhalafa katika siku hii watu hufunga mchana wake na kusimama usiku wake kwa swali iliyozushwa, wa an kulli ma fihi ta'dhimu hadha al-yawm min sunni al-at'ima, na yale ambayo yanapatikana ndani yake katika siku hii ya kutengeneza chakula, panapikwa mapilau na vitu gani, wa idhari zina, na kudhihirisha mapambo, miji ikapambwa na watu wakajipamba, wa ghairi dhalika, hata yakuna hadha al-yawm bimanzilati ghairi, mpaka ikawa siku hii iko katika daraja kwa siku nyingine min al-ayyam, hatta yakuna hadha al-yawm bimanzilati ghairihi min al-ayyam, yani mpaka siku hii ikawa iko katika daraja. Anasema walladhi alayhi almuhaqqiquna min ahli alilm, na lile ambalo wako juu yake wenye kuhakiki mambo kwa dalili zake katika wanaochuoni, annahyu an ifradi hadha alyawm bisawmi, ni kukatazwa kuipokesha siku hii kwa kufungwa, wa an qiyami hadhihi al-laila, na kusimama katika usiku huu, bihadhihi salati almuhdatha, kwa swala hii yenye kuzuliwa, wa an kulli ma fihi ta'dhimu li hadha al-yawm, na kukatazwa na kila ambalo kuna ndani yake kuadhimisha siku hii, min sun'i al-at'ima, nayo kutengeneza chakula au katika kutengeneza chakula, wa idhari zina, na kudhihirisha mapambo, wa ghairi dhalika, na asiyokuwa hayo, hata yakuna hadha al-yawm, mpaka iwe siku hii bimanzilati ghairihi min al-ayyam, iko katika daraja ya siku nyingine katika masiku. Wakadhalika yawmun akhar fi wasat Rajab tusalla fihi salatu tusamma salata ummi Daud, fa inna dhalika aidan la asla lahu. Akaendelea na maelezo yake. Haya, jambo jingine katika mambo ambayo Imam Suyuti rahimahullah ta'ala ameita kwamba ni bid'a. Haya nilitangulia kuyasema, utakwenda kuyapata kwenye kurasa 180 ya kitabu chake. At-talaffudhu bin-niyyati wal-waswasa, mtu kutamka nia na kufanya wasiwasi katika nia ya swala. Asema wa min al-bid'i aidha alwaswasatu fi niyyati as-salah, miongoni mwa bid'a vile vile ni kutia wasiwasi katika nia ya swala. Walam yakun dhalika min fi'li an-nabii sallallahu alaihi wasallam wala ashabihi, Asema halikuwa hilo ni katika vitendo vya Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba zake. Kanu la yantiquna bi shay'in min niyyati as-salati siwa at-takbir, walikuwa hawatamki kitu chochote katika nia ya swala isipokuwa takbira. وقد قال الله تعالى لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وقال الشافعي رحمه الله الوسوسة في الصلاة والطهارة من جهل بالشرع أو خبل في العقل. Baada ya kutaja aya hiyo anasema Imam As-Suyuti amesema al-Imam Shafi'i rahimahullah, kutia wasiwasi katika nia ya swala na kutia wasiwasi katika tahara ni ujinga wa sheria, ni mtu kutokujua sheria au ni upungufu katika akili, kutetereka akili yake, hana akili timamu. Sasa anasema katika bid'a ni watu kutamka nia. Kwa nini? Kwa sababu masahaba na Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba hawakuitamka, na hii ni kwenye ibada. Katika jambo jingine alilozungumza, amezungumza bid'a za khutba ya Ijumaa. Asema wa min albid'i fi khutbati ashiya, na katika bid'a zilizo katika khutba ni mambo mengi. Famin dhalika daqqu al-khatibi minbara inda suudihi thalatha marrat, miongoni mwa hizo ni khatibu kugonga mimbari wakati wa kupanda kwake mara tatu, anaigonga bi asfala sayfihi daqqan muz'ija. Huko watu walikuwa wakifanya hivi, kipanda pale agonga ile mimbari na upanga wake kwa nguvu kabisa. Wa minha tabatuhu fi as-su'udi wa ishtighaluhu bid-du'a qabla al-iqbali ala an-nas, na miongoni mwa hizo bid'a ni kuchelewa kwake kupanda na kujishughulisha kwake na kuomba kabla ya kuelekea watu, akiwa ameelekea huko huko aomba tu khatibu, na kabla ya kuwapa salamu. Warafu yadayhi inda ad-du'a, katika bid'a vile vile ni kunyanyua mikono yake wakati wa kuomba dua. Khatibu yuko juu ya mimbari anahutubu, sasa ifika wakati wa dua, rabbana au dua, anyanyua mikono, asema hiyo katika bid'a vile vile. Fabid'a, asema warafu yadayhi inda ad-du'a fabid'atun qabihatun, ni bid'a baya. Akaendelea sasa, watakallufuhum raf'a as-sauti fi as-salati ala an-nabii wa dhalika jahlun, na kujikalifisha kwao kunyanyua sauti wakati wa kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na huo ni ujinga. Fa inna as-salata ala an-nabii sallallahu alaihi wasallam inma huwa du'a'un lahu, kwa sababu kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni kumwombea dua yeye. Wal ad'iyatu jami'uha as-sunnatu fiha al-israru duna al-jahri. Al-Imam Suyuti na kitabu hiki hapa, kitabu chake al-amru bil-ittiba'i wan-nahyi 'anil ibtida'i, wan-nahyu 'anil ibtida'i, anasema maneno haya. Kwa nini yameitwa bid'a mambo haya? Kwa sababu yamewekwa katika ibada kinyume na utaratibu ambao ameuweka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Katika bid'a nyingine aliyoitaja akasema katika mambo ya matanga na jeneza, wa min albid'i alijtima'u li'azai almayyit, na miongoni mwa bid'a ni kukusanyika kwa ajili ya kuombolezea maiti. Qala Shafi'i rahimahullah, wa akrahu alma'atim wa huwa ijtima'u ar-rijali wan-nisa'i lima fihi min tajdid al-huzni, ninachukia mimi mambo ya matanga, nayo ni kukusanyika wanaume na wanawake kwa yale ambayo ndani yake inapatikana katika kufanya upya huzni. Wakadha ijtima'u ar-rijali ala al-qabri al-yawm ath-thani wa-thalith, na kama hivyo kukusanyika wanaume na wanawake au kukusanyika wanaume kwenye kabri kwa siku ya pili na siku ya tatu. Kuna watu wanafanya tatu kila siku baada ya asri, baada ya kuzika maiti wanakwenda kule makaburini kuna kusoma Qur'an. Siku hizi maisha ya mambo, si kwa sababu watu wafasana au watu wameelewa au vipi, lakini kwa mtu akifa lazima siku tatu ndio makaburini. Siku ya kwanza unakwenda kusoma, unarudi kesho hivyo hivyo, kesho kutwa hivyo hivyo. Sasa ndio ayazungumza mambo haya. Sasa kwani unasoma nini? Qur'ani. Kwa nini iwe bid'a? Kwani iwe yapingana na dini? Naam, yapingana na dini kwa sababu ni utaratibu ambao hakuweka Mtume sallallahu alaihi wasallam katika ibada hizi mahdha. Kadhalika katika bid'a nyingine alizotaja asema, wa min albid'i ma yufalu fil janaiz min tarki al-isra'i, na miongoni mwa bid'a ni yale yanayofanywa katika jeneza, katika kuacha kwenda haraka, walqurubi minha, na kulikaribia jeneza, walinsatu fiha, na kunyamaza katika hilo jeneza, wa qiraati alqur'ani ma'aha bil alhan, na kuisoma Qur'ani pamoja na hilo jeneza kwa sauti zile, wa adami tafakkuri fima hum sairuna ilayhi, na kutafakari kwa lile ambalo wao ni wenye kulielekea. Akaendelea na maneno yake mpaka mwisho kwenye ukurasa wa 251.
Katika miongoni mwa bid'a akasema, wa min dhalika ma uhditha min as-samai war-raqs wal-wajdi, na miongoni mwa hayo ya bid'a ni yale yaliyozushwa katika samai na kucheza na kupandisha midadi. Wa fa'ilu dhalika saqitul murua, na mwenye kufanya hayo, mwenye kucheza sawa, atapandisha midadi, huyo ni mwenye kuporomoka murua, hana murua huyo. Marududu shahada, mwenye kukataliwa ushahidi. Kama mbele ya kadhi, wewe ulikuwa na juzi wacheza, ondoka, hufai kuwa shahidi. Ah, mimi nimekuja shahidi, ambao wewe ondoka, wewe sio cheza. Sawa. Asim lillahi wa lirasulihi, ni mwenye kumwasi Allah na mtume wake. Sawa. Wa huwa mahdhurun, qala Allah azza wa jalla, wa minan nasi man yashtari lahwa alhadithi liyudilla an sabilillah, qala Ibn Mas'ud wallahu huna alghinau. Katika maneno aliyosema pia haya kwenye ukurasa, namalizia malizia ukurasa 99. Katika aliyosema anasema, min dhalika, na miongoni mwa hayo mambo ya bid'a, arraqsu ni kucheza, walghinau fil masajid, na kuimba misikitini, wa darbu dufi au rababi, na kupiga dufu au firimbi, au ghairu dhalika min alati tarabi, au yasiyokuwa hayo katika ala za tarab, ala za muziki za kutumbuiza zile. Faman faala dhalika fil masjidi, atakayefanya hayo msikitini, fahuwa mubtadi'un. Suyuti yasema hivyo, yeye ni mzushi, dalun, mpotevu, mustahiqun litardi, mwenye kustahili kutolewa hapo msikitini, wa dharbi, na kupigwa tandiko bakora. Li'annahu istakhaffa bima amara Allah bita'dhimi, kwa sababu yeye amekidharau kile ambacho Allah ameamrisha kuadhimishwa kwake. Kurasa 145. Katika mambo ambayo amehesabu kwamba ni bid'a ni hili lingine lilofuatia, watu kusherehekea mwaka mpya. Asema mimma, hebu liangalie jambo hili kwa kina kabisa, alafu lifananishe na jingine unalolitaka wewe. Anasema hivi, wa mimma yafaluhu kathiru minan nasi fi fasli shitai, na katika yale ambayo wanayafanya watu wengi katika kipindi cha kusi. Kule Misri inakuwa ni wakati wa kusi, ikifika mwezi wa 12. Huku kwetu inakuwa ni kiangazi miaka yote kwa hivyo. Ikifika mwezi wa 12 kule ni kusi, kwetu ni kaskazi. Sasa anasema ni katika yale ambayo wanayafanya watu katika kipindi cha kusi, wayazumuna annahu miladu Isa alayhi salam, na wanadai kwamba ni mazazi ya Isa alayhi salam, ni Christmas. Fajamiu ma yusnau aidan fi hadhihi allayali min almunkarat, basi yote yanayofanywa vile vile katika siku hizi katika mambo ya munkarat, mithlu iqadi nirani, mfano kuwasha moto, wa ihdathu ta'amin, na kuzusha chakula, wa shirau sham'in, na kununua mishumaa, wa ghairu dhalik. Fa inna ittikhadha hadhihi almawalid mawsiman, hakika kuyafanya haya mazazi kuwa ni misimu, huwa dinu nasara. Haya mambo ya birthday haya ni dini ya Wakristo. Anaendelea al-Imam Suyuti, walaysa lidhalika aslun fi dini al-Islam, na hayana hayo asili yote katika dini ya Kiislamu. Walam yakun lihadha al-milad dhikrun fi ahdi as-salaf al-madhi, na haikuwa hii miladi, haya mazazi hayakuwa na utaji wowote katika zama za salafu waliotangulia. Kwa yale yote ambayo unaona kwa mazazi ya nini, mazazi ya nini, yeye alikuwa na ahdi, alikuwa na dhikri katika ahdi ya salaf al-madhi. Bal asluhu ma'khudhun 'an an-nasara, bali asili yake ni yenye kuchukuliwa kutoka kwa Wakristo. Waislamu hawaruhusiwi kushiriki birthday yoyote, kwa sababu mambo haya yamechukuliwa kutoka kwa nani? Wakristo. Katika mambo haya ameyataja katika ukurasa wa 100, yale tangulia ilikuwa 275, haya ni 145. Anasema min albid'i qira'atu surati al-an'am fi rak'atin, na katika mambo ya bid'a ni kuisoma surati al-an'am katika rakaa moja, fi salati tarawih, katika swala ya tarawih. Wayaruuna fi dhalika hadithan la asla lahu, na wanapokea katika hilo hadithi ambayo haina asli yoyote. Haya ameyasema katika ukurasa wa 191 mpaka 192. Kusoma sura al-An'am bidaa vipi? Ameeleza kirefu kwamba jambo hili kwanza kuihusisha kwa hilo swala tarawih kinyume na swala nyingine. Yani asema hivi katika bid'a ambayo inapatikana, ahaduha faqira'atuha fi rak'atin wahida bid'atun min wujuhi, kuisoma hii sura al-An'am katika rakaa moja tu ni bid'a kwa njia nyingi.
Ahadiha, ukitaka utasema ahaduha, takhsisu dhalika bi surati al-an'am duna ghairiha, ni kuihusisha kwa hilo suratul an'am kinyume na sura nyingine. Fayuhimu anna dhalika, hudhanisha kwamba hilo sunnatun fiha, ndio sunna katika hilo, duna ghairiha, kinyume na sura nyingine. Wal amru bi khilafi dhalika. Wathani takhsisu dhalika bi salati tarawih, na ya pili ni kuhusisha hilo na swala ya tarawih, duna ghairiha, kinyume na swala nyingine. Wathalithu ma fihi min at-tatwil ala almu'minin, na jambo la tatu ni kulihusisha hilo, ni kulirefusha hilo juu ya waumini. Ya nne ma fihi min mukhalafati sunna min taqlili alqira'ati fi rak'ati athaniya 'an al-ula. Alhasil, ametaja kwamba haya ni katika mambo ya bid'a, na mimi nitaka nieleze yale yote ambayo nimeyakusanya juu ya jambo hili, juu ya hawa wanawachuoni ambao wanasema bid'a inagawanyika, lakini wakati huo huo kuna mambo yamewekwa wao wameita bid'a, hawakuyaingiza kwamba sasa hii ya kusema Suratul An'am hii ni bid'a wajiba au hii ni manduba hii, hawakusema hivyo. Na hata Al-Izz bin Abdussalam alipoyataja yale mambo kwamba bid'a ya wajiba ni hii na bid'a ya manduba ni hii, makruha ni hii, ya muharrama ni hii na mubaha ni hii, utakuta katika ile jambo ambalo la ibada mahdha hakugusa pale, yani hakugusa ila kwa kuishiria kwamba ni bid'a muharrama, hakutoa na mlango kusema kwamba jambo hili linafaa. Kila jambo ambalo litakuwa limegusa kwenye ibada ambayo ni mahdha, basi jambo hili litakuwa limeingia katika ibada na jambo hili litakuwa ni katika bid'a. Umeelewana? Kwa hiyo hili ndio ambalo nimetaka kulidhihirisha katika darasa yetu ya leo, na wakati umesogea sana, lakini ukiangalia hayo yote tuliyotaja utakuta mengi katika hayo asili yake yapo katika sheria, lakini kumeingia mitindo au yamehusishwa na wakati ambao sheria haukuweka, na watu wameweka mambo hayo kiasi ambacho inadhaniwa kwamba ndio sheria ilivyofundisha. Na mfano wa karibu ni hiyo salatu inaitwa salatu raghaib. Huku kwetu haiswaliwi, haiko, lakini ilikuweko katika baadhi ya miji. Ni swala na hakuna disco ndani yake, ni swala kama swala nyingine, lakini imezuliwa. Kwa hiyo itakuwa ni bid'a. Umenifahamu? Kwa hiyo ukimsikia mtu yote asema jamani, swala pia ambiwa kwamba haifai, mawahabi, jamani, mawahabi. Haya, mtu akawa anazungumza mawahabi, anataka kutumia hamasa, ni kwamba hajafuatilia kusoma kawaidi za mambo ya bid'a na kuangalia jambo hili wanawachuoni wanalizungumziaje. Na katika jambo ambalo laingia bid'a vile vile, kwa mfano mkahadidi nyinyi kwamba sisi tunatoka katika da'wa, tukuuliza sheikh, kutoka dawa siku mbili? Hapana, sijatoka. Umefanya vibaya kabisa, lazima utoke siku mbili japokuwa mara moja katika maisha yako. Natoa mfano wa siku mbili. Ushatoka la siku tatu wewe? Bado sijatoka. Hii lazima utoke siku tatu katika maisha. Au siku 40. Ushatoka kutoka dawa siku 40 wewe? Jengi toka 35. Jengi toka siku moja bado bidaa. Umeelewa? Bidaa yaingia hapo sasa. Kama hizi siku tatu ndio makusuda, zimekusudiwa hasa, inakuwa ni bidaa. Lakini kama ni utaratibu tu, bwana sisi tuna nafasi Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, twendeni dawa mara moja. Kwa kuwa tuna nafasi ya kufanya. Hatuitakidi ubora wake wala hatuitakidi afdalia kwamba katika maisha watakiwa utoke siku tatu. Unaelewa? Kadhalika katika darasa, bwana hapa takiwa usome Qur'ani kwa muda wa miaka miwili ushahifadhi. Yaani tumeangalia utaratibu ndani ya miaka miwili kwa akili ya kawaida anaweza kuhifadhi. Kwa hiyo huyu anaweza kuhifadhi chini ya miaka hiyo, labda kwa mwaka mmoja, mwaka mmoja na miezi sita, anaweza akahifadhi. Sawa? Na hilo lipo limetokea hata katika markazi yetu. Lakini sisi utaratibu tuweka miaka hiyo. Si kwa sababu hii miaka miwili ndio bora au kwamba yatakiwa hivyo katika sheria. La. Tukisema kwamba Qur'ani lazima ihifadhiwe kwa miaka 2. Bid'a itakuja hapo sasa. Mnaelewa? Kutaka kusoma ilmu lazima usome miaka 6, miaka 3, miaka 3, alafu miaka 4. Hapo itakuwa ndo sawa sawa umesoma ilmu sasa. Ilmu inatakiwa isomwe kwa maana ibtidaia miaka 6, idadi miaka 3, thana miaka 3 au miaka 4 katika baadhi ya maahid, kulia au jamii usome miaka 4. Kwamba lazima huo ndio utaratibu. Ukishasema kwamba huu ndio utaratibu sasa, huu hivi ndio unatakiwa, ndio dini hiyo, bid'a. Unanielewa? Lakini tumeweka utaratibu kawaida kutoka hapa mpaka hapa, ikifika siku hii tunafunga. Tumeafikiana hivi. Hapaingii bid'a mpaka tuitakidi kwamba kuna ubora fulani katika jambo hili. Umenielewa? Ukazihusisha ibada na nyakati ambazo sheria haikuhusisha, wewe ukawa unaitakidi ndani yake kuna afdalia. Leo mtu mathalan siku zote mwenye haswali usiku, siku hiyo amepata nashati usiku, usiku wa Ijumaa akaamka akaswali, haambii kafanya bid'a, lakini akiitakidi kwamba usiku wa Ijumaa ni bora, kwa hiyo inatakiwa nisimame usiku kuswali, ataingia kwenye ile makatazo ya hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umenielewa? Au leo sisikii, nasikia nashati ya kufunga leo. Leo Jumaa ngapi? Leo Jumapili. Ngoja nifunge leo. Ukafunga siku ya Jumapili. La basi. Lakini sema hii siku ya Jumapili hii ni siku bora. Wakiwa wale wanakwenda kanisani, mimi namwabudu Allah. Hii ni siku bora. Bid'a itaingia hapo. Mnaelewa? Kwa hiyo ufahamu juu ya jambo la bid'a ni kitu kimoja kiko katika panauzi mwembamba hapo kwamba hii ni sunna na hii ni bid'a. Lakini ukifahamu ni kwamba kukusudia kujikurubisha kwa Allah kwa jambo ambalo halikuwekwa na sheria, ima kwa dhati yake au kwa wasifu wake au kwa kaifia yake au kwa haia yake au kwa mahali pake au kwa zama zake, ukaitakidi kwamba kuswali chini ya mti fulani pale ni bora kuliko mahali pengine. Sisi tutakuona waswali pale, kwa nini waswali hapo? Hapa pana kivuli, pana kizuri, wacha niswali hapa. Sawa. Kwa nini waswali hapa? Jawabu lako likawa mahali hapa ni bora zaidi kuliko sehemu nyingine yoyote, kwa sababu mti huu ni wa zamani mathalan, au mahali hapa alikaa shekhe fulani mahali hapa, kwa hiyo hapa pana ubora, bid'a itaingia hapa. Mnanielewa sio? Kwa hiyo nyinyi mkielewa na watu wengine wakaelewa na wengine wakaelewa, wale wa mashekhe wanaobabaisha watu watakuwa wanachekwa baadaye. Du, kumbe shekhe huyo hayumo kweli kweli, hata hili jambo hili pia hajaelewa, hapa bid'a iko wapi? Au hii si bid'a ya wazi, watakuwa watu wanawacheka. Na hii ni faida ya kuelimisha watu. Kuna baadhi ya maulama walipoingia katika miji yao, walipoona ujinga umekithiri, wao walijikita katika kuwasomesha watu, hakubakia mjinga katika miji yao. Ikawa ukizungumza jambo watu wote kushangaa, huyu ametoka kwenye kaburi gani huyu? Mbona kama katika ashabul kafi huyu amekuja zinduka leo? Watu wanakushangaa kwa sababu watu wamesoma, hakuna wa kumdanganya, hakuna wa kumtapeli. Ni faida ya ilmu, watu watakiwa wasomeshwe, wasome na wasomeshe wenzao. Wadanganyifu na wale wababaishaji hawatapata nafasi. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Leo tutaishia hapa, darasa yetu itaendelea kesho insha Allah, na maudhui itakayofuata kwenye darasa ya kesho tutazungumzia juu ya as-sunna, si ndio hivyo? Naam, as-sunna, maana as-sunna fi al-lugha wal maana as-sunna fi ash-shar' fi istilah al-muhaddithin wal-usuliyyin wal-fuqaha wa aqsam as-sunna kama wakati utapatikana biidhnillah. نسأل الله تعالى بمنه وكرمه أن يبارك فينا وعلينا وينفعنا بما علمنا ويرزقنا علما إنه جواد كريم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك.